Natamani mwanangu aoe mwanamke mcha Mungu. Ni maneno ya Mama Dangote, ambapo Mama Dangote ameweza kutoa sifa za mwanamke ambaye anatakiwa aolewe na mwanawe Diamond Platnumz, ambapo Mama Dangote ameweza kuonyesha sifa hizo kwa kudai kwamba mwanamke ambaye anatamani awe naye Diamond ni yule ambaye kwanza ni mcha Mungu. Kwanza ni mcha Mungu alafu mnyenyekevu. Kwa mjibu wa Mama Dangote, aliweza kuzungumza maneno hayo wakati akiadhimisha siku ya kuzaliwa kwa mtoto wake Nasibu Abdul Nyange ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz, ambapo aliweza kutoa hisia zake kwa kudai kwamba sasa anatamani mtoto wake aweze kuoa, na katika swala la kuoa anatamani aoe mwanamke ambaye ni mcha Mungu, sio mwanamke ambaye sio mcha Mungu, lakini pia ambaye ataipenda familia ya Diamond Platnumz na sio kujiweka kama ilivyo kwa wengine. Mama Dangote aliweza kuzungumza mambo mengi, lakini kubwa zaidi ambalo aliweza kulizungumza ni vile ambavyo anatamani mtoto wake aweze kuoa mwanamke ambaye ni mcha Mungu, ambaye ataiheshimu familia yake, lakini sio yule ambaye ataweza kujiweka kwenye familia hiyo kwa malengo ya kupata kitu chochote au kwa malengo fulani alionayo. Aliweza kuzungumza Mama Dangote siku hiyo ambayo alikuwa anaadhimisha mtoto wake Diamond Platnumz ya kutimiza miaka 35 toka alipokuja duniani. Mama Dangote ni mama mzazi kabisa wa Diamond Platnumz, lakini ni mama mlezi wa DJ wa Diamond Platnumz anayejulikana kwa jina Rom Johnson maarufu kama RJ the DJ, ambaye aliweza kumlea, lakini ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo anatamani kwa sasa Diamond aweze kuoa. Ikumbuke kwamba Mama Dangote ni mtu ambaye anaweza kukataa mwanamke ambaye anaweza kuishi naye Diamond Platnumz, huku akiwa tayari ameshawakataa wanawake kadhaa kutokuolewa na Diamond Platnumz, ila safari hii anatamani kuwa mwanamke ambaye ni mcha Mungu. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu.